على نهجك مشيت ومنك استقيت، نوري حبيبي المصطفى بك اقتديت.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين. مرحبا بإخواني وأخواتي في اليوم الثامن من أيام شهر رمضان المبارك. أسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعلني وإياكم من السعداء المقبولين، وألا يجعلنا من الأشقياء المطرودين، إنه سبحانه وتعالى ولي ذلك ومولاه. أحبتي في الله، أما حديثنا اليوم فأصله عند الترمذي من حديث أبي ذر جندب ابن جنادة وأبي عبد الرحمن معاذ ابن جبل رضي الله عنهما عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: اتق الله حيثما كنت، وأتبع السيئة الحسنة تمحها، وخالق الناس بخلق حسن. وقد قال سبحانه وتعالى قبل ذلك: إن الحسنات يذهبن السيئات. فهذا ينبغي أن يكون ديدنا للإنسان إذا وقع منه التقصير. ولذلك كان بعض الصحابة كابن عمر رضي الله عنهما كان إذا فاته ورده من الليل صام ذلك اليوم الذي بعده. وكان بعضهم إذا اغتاب إنسانا تصدق بشيء من المال أو صام اليوم الذي يليه. الله أكبر. أحبتي في الله, kwa mara nyingine tunakutana kwenye siku ya 8 ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kwenye kigawanyo cha pili cha barnamiji yako ya hadithi ya siku. Namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie miongoni mwa waja wake wema wale ambao kwamba wenye kutakabaliwa matendo yao, na asitujalie katika grupu la pili la wale ambao kwamba walio waovu ambao amali zao ni wenye kurejeshwa wenyewe. Ahibati fillah, ikiwa hadithi yetu ya leo asili yake iko kwa Tirmidhi kutokamana na hadithi ya masahaba wawili ambaye ni Abi Dharr Jundub ibn Junada na Abi Abdurrahman Muadh ibn Jabal radhiyallahu anhuma. Masahaba wawili hawa Abu Dharr na Muadh radhiyallahu anhuma wamepokea kutoka Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwahusia wao kwa wasia sampuli tatu, na wasia hizi zilikuwa ni kwa wao hasa na kwa umma wake amma. Wasia wa kwanza aliwaambia, ittaqillaha haithuma kunt, mche Mola wako popote utakapokuweko. Naam, kwanza. Pili, wa atbi'i sayyi'ata alhasanata tamhuha, na ufuatanishe kila ovu utakalokulifanya ulifuatanishe na lililo zuri ili liende likafute. Na katika hili asema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, innal hasanati yudhhibna as-sayyi'at, hakika ya mazuri ni yenye kufuta yaliyo mabaya. Ndiyo, kwa kupitia maagizo haya ndiyo wakawa masahaba walikuwa kila wanapoteleza wakifuatanisha teleza zao na mazuri, wakitarajia ili mazuri yale yakafute. Mfano Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma alikuwa akipitikiwa na wirdi wake usiku, akipitikiwa pengine na ibada zake za usiku, basi alikuwa akiinuka na funga siku ya pili yake, ili funga ile iende ikakave ile pengo ambayo kwamba iliyopatikana usiku kutokamana na kuto kusoma kisomo chake cha kawaida ambacho kwamba alikuwa akisoma kila siku. Na wengine walikuwa wanapoteleza imma kwa kuwasengenya wenzao, walikuwa wakitoa sadaka kutokamana na mali zao na wakifunga siku ya pili yake wakitarajia ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia sadaka ile na funga ile iende ikafute kosa lile ambalo kwamba waliloteleza.
نوري حبيبي المصطفى بك اقتديت.
Namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tufahamishe dini yetu, hakika yake ni muweza. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.